Oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Okay, yes guys, welcome to Mwamogusii TV, to Kisii Udaku Channel and the Lady Nyaboke fans. Tuko hapa hivi venye tumewambia, tumefika hapa kwa hii familia yenye iliachiwa mtoto and we need to communicate with them, to communicate na wao sana sana sana. So kindly before ni start, tuko hapa hivi na Sasi Watch.
Sosi what?
Sasi What, eh? Sasi What ndiye niliwaambia venye niliwaambia ndiye aliupload hii clip akiwa wa kwanza. So before niende mob, ningependa kumpa mic akatupaze mawili matatu hivi, kisha nikapata kuongea na ndugu yake, ndugu wa hii familia, kisha niongee na madhe. Lakini ikifika upande wa madhe, madhe ni Mjaluo na sikie Kiswahili vile, so naomba tukifika hapo hivyo tunaomba mtusamee kidogo, kwa sababu tutatumia lugha ya Kijaluo yani vile, lakini tutajaribu kutranslate.
Tuvumiliane.
Yes, so what?
Yes,
Okay. You can take a mic and talk something.
Okay, asanti sana Mwamogusii TV for the platform. Asanti sana Kisii Udaku Channel. We really appreciate your work. Thank you for following up with this thing. Like, at first of all, my name is Rodney Sosi Nyawai. I'm a third year student at Rongo University. I'm a media student at the same time. So I was, nili jana, I was passing by here na huyu shosho namsalimianga, I know her very well. So actually namwonanga na mtoto, so I fear to understand, I fail to understand mtoto ni wa nani because most of the time they do share with time na shosho. So I took the chance, nikakuja nikaongelesha shosho, nikamuuliza hi, asikii Kiswahili vizuri, nikamwambia, akaniambia mtoto ni wa mtu fulani alikuja, a certain girl called Sharon, according to the information which I had from mother. Akaniambia this lady, she was working around here. So madhe alikuwa na kibanda fulani hapa ya mboga. Huyu msichana akakuja akamwambia madhe, shika huu, nishikie huyu mtoto tafadhali, acha niende kutoa pesa alafu I'll do what, I'll come back. And that is how that lady disappeared until today. So I really appreciate this grandma. Kwa Kijaluo wanamuita Nyake, I don't know, Nyake or Nyathi or whatever else.
In short, whatever.
Yeah, whatever. It's hard to know a Luo language.
Yeah.
So madhe shosho amelea huyu mtoto from 2 weeks old akiwa na only a t-shirt until amegrow hadi amefika hivi. I don't know
Sorry, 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 kiasi. Let me ask you, brother.
Yeah.
Amemlea for akiwa from two years and 2 weeks old ama amekaa na yeye on 2 weeks?
Okay, like only 2 weeks. Amemlea mtoto, aliletwa akiwa 2 weeks.
Alright, okay. Okay, now I get you.
Amemlea hadi amefika hiyo kiwango. So yesterday I decided, guys, to upload my TikTok account and I posted that video. It has gone viral.
Yeah.
And I really thank for the well-wishers who have positive mind on changing the life of the kid.
Yeah.
Okay, actually as per right now the kid is doing well.
Yeah.
Ako na afya mzuri.
Yeah.
He is a good boy actually, he's a handsome boy if taken care of.
Yeah.
The health of a kid iko sawa.
Yeah.
He's a jovial guy. I think if somebody will come up and rescue the kid, at least we'll have a leader in the next generation, because they abandon kids in future, they become good people.
Yeah, true.
Msiwai, kitu moja nataka kuambia wasichana wenye mnanisikiliza in all platforms, whether be it Facebook, TikTok or Twitter or any social media platform, please guys, please ladies, this comes to you. Never abandon a kid, never abandon a kid. You never know the fate, you never know the future of the guy. Wengine wetu ama wengine kwa hizi society tumelewa vizuri na wazazi wetu, wengine wamelewa kivyao.
Yeah.
Like all of us, we don't come from the same backgrounds or family backgrounds.
Yeah.
Wengine hawazai, wengine wanazaa. So those people wenye hawazai, hata kwa Biblia tulisomanga, sijui ni Abraham, bibi Abraham Sarah, alistarve for 60 or 80 years, like he was barren, he never get birth.
Yeah.
So alitamani kukuwa na mtoto.
Yeah, true.
Huku nje in our society we have some people wenye hawana watoto, na hao watu wenye hawana watoto wanatamani kukuwa na mtoto.
Namba haijafika, nilikuwa nataka ifike.
And imagine you with a fruitful womb, unazaa unatupa mtoto, unazaa unakuja unaachia mama the mdogo mtoto, like a whole 87 years old mother mwenye hata hajui kufua, mwenye alishazaa kitambo akamaliza stori za kuzaa. Please guys, sometimes let us be serious. Sometimes let us wear that shoes. Tebu ever hiyo kiatu, imagine like you are old as such, umeletewa mtoto, somebody anakuambia let me go to this direction, I'm coming back. I think it's bad.
Yeah.
Ime stress watu wengi.
Yeah.
It has created the attention of the society.
Yeah.
It has created the attention of everybody in media. Like I know wasee wengi wamekuwa touched sana. I've got my inbox full. Watu wananiuliza the specific place yenye wanaweza pata mtoto. Kuna watu huku nje wako na roho ya kulea mtoto lakini hawana watoto. Kuna mtu huku nje anataka mtoto lakini hana uwezo wa kuzaa, na wewe unazaa unatupa mtoto. Please guys, let us be serious. This is a gift.
Children are a gift from God. Even the Bible says like, leta watoto wangu wakuje, watoto wadogo wakuje kwangu. So tafadhali guys, please let us have a positive impact. Kama unaweza saidia huyu mtoto, at least pia yeye feel is what to be in the society.
Yeah.
Please kindly do something. Huyu mtoto hana nguo, ako tu like, see, you understand what the situation is, guys. At least you'll be fully updated. Thank you. I can see my friends like Adonisifa hapo, naona Denomax, Kangwana Media friends, follow, share it. At least tupate fetu mtoto ikuje kusikizana na pia ya kuwe somebody into the society. Thank you so much. I'm Rodney Sosi. Sosi What TikTok, Sosi KE, Sosi What Facebook. Thank you so much.
Nashukuru bro, umefanya kazi ya maana sana. Okay, before niendelee mbali ama niende mbali, ningependa kuita kuna boy niseme yani is a boy to this family, ni mchukuu sasa niseme yani. Yeah, bro unaweza karibia tafadhali. Habari gani?
Salama sana.
Na unaweza ongeza sauti kidogo. Yeah, wanakuitaje kwa majina?
Okay. Naitwa Gabriel Ouma.
Yes, Gabriel Ouma.
Yeah.
Oh, hapa ni nyumbani ama pia wewe ni mwanafunzi wa Rogo?
Na hapa ndio nyumbani sasa.
Yeah.
Nimelelewa hapa from utotoni hadi hapa pale nimefikia.
Wow, hapa ni nyumbani kabisa sasa.
Yeah.
Oh, so umadhe ni mamako ama oh, ni shosh?
Ni shosho. Yeah.
Oh, alafu ningependa kukuuliza kuna hii story imetuleta hapa, umesikia mtandaoni mule.
Mzazi wa babu.
Hii story unaielewaje kivipi yani?
Saa story sielewi vizuri lakini venye ilifanyika, mtoi aliletwa hapa na Sharon. Sharon, she's a family friend. Amekaa hapa from 2019, 2020.
A family friend.
Yeah.
Sorry, please let me ask you this. Ni msichana anajulikana ama ni msichana mwenye hajulikani?
Hapa kwetu anajulikana vizuri.
So amekuwa akikaa wapi?
Amekuwa akikaa hapa kwa ndugu yangu mkubwa.
Okay, so amekuwa akikaa huko. Is a relative to this family.
Not a relative, she was working for him as a house girl.
Okay, alikuwa tu ni mfanyakazi wa huku, house girl.
Yeah. Yeah.
So ni house girl wa hii familia sasa.
Oh.
Yeah.
So okay, obvious, a house girl come to be a family girl. So hapo nimeelewa vizuri sana. So this house girl amekuwa hapa for how long?
Ameanza kufanya kazi hapa from 2019, 2020.
Yes.
Then hapo mwanzo wa 2021 alitoroka akarudi kwao.
So yes. So 2021 alienda kwao.
Yeah.
Akienda kwao alikuwa na mimba?
Ni kama hatujui venye alitoka kurudi hapa 2020 ndio tukaona kuna mtoi na
Yeah. Yeah. Oh, okay, 2021 akaenda, but akirudi 2022 ako na mtoto.
alirudi na boy.
Ana ball.
Akarudi na mtoi.
Oh, hakuna mtoi.
Yeah.
Oh, labda alienda kutafuta mtoto, unajua mambo ya Mungu nao huwezi
Okay, ama dali, ama dali.
Huwezi elewa.
elewa. So huyu mtoto amekaa hapa for how long?
2 weeks.
2 weeks.
Yeah.
Amekaa huku for 2 weeks ama
2 weeks. Have you reported to any police?
Amekaa hapa for 2 weeks tangu mamake amwache hapa, imechukua 2 weeks.
Amekaa hapa for 2 weeks. Okay. So bro, for huyu mtoto amekaa hapa for 2 weeks now, na huyu mtoto shosh ndiye anakaanga na yeye, analala na yeye, na yeye ndiye anampea food.
Oh.
Yeah, something like that.
Wow. That is very amazing. Shosh anastahili kupewa zawadi. Anyway, alafu nikaulize kidogo before ni end hii story. So huyu mtoto venye amekuwa hapa, mumeripoti anywhere ama mumeripoti kwenye police station yoyote hapa hivi karibu?
Kesi ilisharipotiwa kwa polisi, then
Yeah. Ongeza sauti tafadhali.
Sauti kidogo.
alipelekwa kwa children's office Rongo.
Na kuliendaje akarudi hapa kama alipelekwa Children Office?
The office said they only take care of children above 4 years.
Yeah. So walisema the office takes wanachukua care ya mtoto mwenye ako. So kutoka hapo wakawaambia nini?
Amefikisha 4 years kuendelea. Tuliambiwa tu tumrudishe nyumbani, wanafanya upelelezi ili wapate mama mtoto kwanza.
Yeah. So the government is still wanadua tu, bado wanaendelea kufanya working on it.
Still working on it. Yeah.
2 weeks now working on it.
Yeah.
Thank you. Let me get in touch with the shosh. Before yeah, Lady Nyaboke.
A minute, a minute, Louis, a minute, a minute.
Yeah. Lady Nyaboke.
I have a question.
Yeah, songa hivi kwa kamera.
By kuna toa mtoto kwa kamera please.
Songa hivi kwa kamera. Yeah. Songa hivi kwa kamera, Lady Nyaboke.
Niko na swali.
Yeah.
By the way, kuna kitu inatatanisha hapa.
Yeah.
Have you ever tried kuongelesha huyo bosi wake anaweza kuwa either ndio baba mtoto? Ah, let us be realistic. Eh?
Yeah, let's try to be realistic.
Let's try to ask ourselves. Sababu mimi msichana alikuwa anafanya kazi hapa.
Okay. Yes.
Si unaona?
Yes.
Wakati alifanya kazi muda mgani hapa?
2 years, around 2 years.
Alifanya miaka 2.
2019, 2021, 2019 to
2019
Teba improve sound teba.
the start of 2021.
Ongeza sauti bro.
to the start of 2021.
Kindly ongeza sauti kidogo.
Okay.
2019 and 2021 alifanya kazi hapa.
Yes.
Yako ni karibu mono.
Na alileta mtoto lini?
2022.
2022.
Yeah.
Alitoka 2021.
Ametoka hapo mwanzo wa 2021, ametoka akarudi nyumbani.
Akaenda nyumbani kwao.
Sasa alikuwa anakuja tu anatutembelea, anatusalimia, anarudi.
Ngoja ngoja kidogo, Lady Nyaboke.
Alikuwa anakuja na watembelea.
We need to charge this thing all both sides. Mtoto huyu msichana ametoka hapa 2021 mwezi gani?
Hapo ndio sasa mimi pia nilikuwa shuleni.
Mwezi wa January yani Ulikuwa shuleni.
But ametoka 2021.
Yeah, hiyo ndio.
Amekuja na mtoto this year. Si ndio?
Another question.
Please. Amekuja na mtoto this year, but she has been coming visiting you guys. Alikuwa anakuja na visit kama house girl ama alikuja akakuwa tu relatively kama sasa family?
Like a family friend now.
Like a family.
Yes.
And what do you think made her to bring the baby here? Because sioni kama yeye ni wazimu. Ikifikia hapo sioni kama huyu msichana ni wazimu. I don't know whether I'm the one who is thinking wrong, but
Anyway, let's leave for the comment section.
They know the exact place ya huyo msichana. Wow.
Wacha tuseme hapo kwa comment section.
Guys, can you comment down below mtuambie what do you think?
Yeah, meanwhile, Yeah, meanwhile, let's enter to the mother. Tunataka ujaribu kuongelesha mama kwa hiyo Yeah, tujaribu kumuongelesha kwa hiyo lugha yenu tupate
Thanks for everyone who's watching.
Watu ongeza
kuelewa, tupate kuelewa
Watu wana watch bana. M-Pesa number is pinned.
Tupate kuelewa tupate kuelewa vipi yani
Shosho yako in hali mbaya. Apate hata sukari.
Yeah, and guys, mtoto yuko hapa tu
Mtoto ni mdogo.
Venye hatuwezi muweka kwa kamera.
Tutawamuonyesha, tutaonyesha.
Very handsome, by the way. Very handsome baby.
Brown, jovial, very handsome.
You can love the baby.
Yeah. Anyway, keep in touching. Let's go to mama.
Let's go to grandma.
Habari gani? Unaona toroka? Hataki kuonekana kwenye kamera. Ah, lakini ni vizuri sana. Bro, unaweza chungia hapa karibu. Unaweza chongia hapa karibu uongee na shosh. Ukiongea kwa hiyo lugha.
Si sasa wewe utaniuliza, utaniambia tu nataka umuulize nini niulize then.
Yeah. So ningeomba umuulize ilikuwaje akiletewa mtoto.
Dani nyathino kelni nang'o? Nyathino kelni nang'o?
Aya, please, please, the cameraman.
I think that your voice iko down sana.
You can move huku mbele.
Songa karibu na shosh kabisa.
Kaka nokela nyathi ka. Nyako ni netiyo pacho ka. Kane tiyo pacho ka to nong'iyo koda an. Dayo ni nong'iyo koda. Obiro luokona kata ot, otimona gimoro amora. Donge. Koro ng'iyo koda ni owuok odhi thurgi. Iwinjo? Odhi onyuol. Iwinja? Kodhi onyuol.
Mano biro ka nobiro kaka pok onyuol, mano gol dust.
Mano biro
Wacha wacha wach moriere.
Mobiro ka.
Eh,
Donge ne pok onyuol.
Okay.
Wow. So amesemaje?
So Shosha anajaribu kusema venye huyo msichana alikuja hapa, venye alikuwa anafanyia ndugu yangu kazi, walizoeana tu hivyo kama mabeshte, ni mtu unaona kila siku, unaweza ukamsalimia. Sasa ilienda hivyo. Then sasa hapo juzi juzi alikuja hapa kumtembelea accidentally, akamwacha tu mtoto hivyo, hakumwambia anything.
Ningeomba uulize shosh aje.
Alikuwa wapi?
Nini ilifanya? Okay, nini ye kwa anafikiria nini, mbona huyu mtoto aliachiwa hapo? Kwa sababu mtoto si wa shosh na si hata mchukua shosh. So ningeomba muulize.
Okay. Ipenji niya, ang'o momiyo Sharon noweni nyathi? Iparo ang'o momiyo noweni?
Ng'ama tuokruok nokawe. Donge okawe mobedo gi dichuo ka. Kotiyo ka donge ng'ato kawe ka. Mong'e ni wuon nyathi.
Okay. Anajaribu kusema eti Sharon kuna mwenye alimchukua hapa kama bibi yake.
Hapo hapo hapo.
Wapi?
Na anamjua.
Oh, jirani alimchukua kama bibi.
Yes.
Guys,
Hey, the story is kind of twisted.
no need me to continue with interview.
Hii story bana. Hii story.
Guys, I'm very shocked. Nimetembea all the way from Kisii.
Koro aduogo aling' gi nyathi ka.
Akarudi.
Koro kima ok ma pesa madhi aomgo jogi mondo odhi dalagi en gi ka.
Pesa yenye apate ile aende kwa kina msichana ndio imemshinda.
Pesa pana, pesa pana pata.
Pesa hapana pata.
Okay, tafadhali ninge
Mnajua kwa kina msichana.
Mondo adhi akaw go polise.
Tungeomba madha.
Odhi omany wuon mare ne E dalagi.
Ing'eyo dalagi. Ing'eyo.
Eh.
Ing'eyo dalagi Sharon?
Dalagi donge nyocha jodhi. Modhi omanyo yudo ka ng'ato
Oh, like mamangu sasa alishikana na mamangu tena wengine wako wawili walijaribu kwenda kutrace kwa kina Sharon.
Sharon.
Like ni kama walipata
Walipata.
So ni pesa mnatafuta ya kwenda kwa kina Sharon.
Something like that.
Okay guys, immediately we are tracing, we are just getting in touch. Before ni end up, let me call Lady Nyaboke on the camera so ajaribu kuongea before we give the end up. Tuone kama we get a chance to get in the Sharon's family from part 2 hiyo side ya pili tupate majibu. So Lady Nyaboke, kindly come on the camera.
Yes.
Yeah.
Vile umesikia hii story wewe sasa, mwenye mjadala mwenzangu.
To my side, this is a very simple thing. I thought like they don't know the lady who left the baby, and it's like they know the lady amekuwa mfanyikazi wa hii boma na ni kama ashakuwa family friend. So we aren't sure like kama hapo mahali wanasema alikuwa na rafiki, wanasema alikuwa rafiki ya jirani na huyu jirani ashaoa, si ndio? Lakini hakupeleka mtoto kwa huyo jirani, alileta hapa kwa shosho.
Yeah, akamleta
To my side, I don't want to judge, but sisi ni wanadamu on the other hand. Mi ningesema like can we ask whether boss alikuwa amehusika kwenye mimba ama kunaendaje?
Yeah, actually let me
Watu hiyo maswali ndio I think hata comment section watu wanauliza.
Let me bro, come please, kuja kidogo.
Hiyo ndio maswali watu wanauliza comment section.
Let me ask you, Let me ask you huyu jamaa
Kuna wakati walishuku wako na uhusiano na bosi wake.
Yes, brother.
Yes.
This boss, huyu jamaa huyu mwenye alikuwa anafanyia kazi. Ni mtoto wa Shosh ama? Si mtoto wa Shosh.
Ni ndugu yako. Ni ndugu yako, ndugu yako si ni mjukuu wa Shosh?
Right. Okay, sorry for that guys.
Sorry for the nini.
So
Mtoto wa ndugu yako si ni mjukuu wa Shosh, meaning that is a family. Is there maybe at any point mlishuku wako na uhusiano na msichana?
Hapana.
Wakati alikuwa alienda yuko kazi anakuja kuja.
Venye sasa msichana alikuwa anafanya hapa.
Lady Nyaboke.
Bwana yake, bwana huyo ndugu yangu ako hapa.
Lady Nyaboke.
Ni bibi yake ndio walikuwa na nyumba. Alikuwa anamfanyia bibi yake, si Like ana
Okay, hapo tunashukuru. Hapo okay, hapo tumesikia. Sasa Lady Nyaboke, what do you think? Can we get in touch with the family of Sharon?
I think kama walitrace wakajua kwa kina Sharon ni wapi, we need to know there. Tusikie side of their story. It is good to get two parties story ndio tuweze kucome into a conclusion.
Yeah, because kusema huyu jamaa ndiye huyu jamaa rafiki yako unaweza pata bado mtoto si wake.
But Bado you never know.
Because kama mtoto angekuwa wake angempeleka akamwachia yule madhe mwenye ako huko. So kumleta hapa bado. Anyway, guys, keep in touch.
But we thank Shosh. This is the Shosh. Shosho.
Angalia kamera.
Asanti, asanti kwa kulea mtoto. Mungu akubariki.
Yes.
Hata ingewezekana ungebaki na yeye, hiyo ni baraka iko kwa boma yako.
Yes.
Wewe haukutupa. Mungu akubariki.
Guys,
Wewe hawezi kutupa.
Guys.
Huyu ni baraka umepewa.
Before Before tumalize.
Ni mtoto ya Mungu.
Kabedi pesa. Dikoro polisi gi osedhi omo min gi wuon. Mama gi wuon nitie. Nyamarambe ka.
Anasema atapata pesa apeleke mtoto kwa kina Sharon, ashachua kwa kina Sharon hapa huko Nyamarambe. Wakisii
Abana baitu ba Gusii, abana baitu ba
Twasikirie getocho bogorio mwana mpaka bogere matolete shwari.
Abana baitu ba Gusii, tafadhali abana baitu ba Gusii.
Shwari.
Tiga tokorere gento
Na kwa shosho.
Tena kwa shosho okanya.
Ng'at manokawe cha. Ok anyal ting'o atere.
Anasema huyo bwana mwenye alichukua Sharon wa kwanza, yeye akabeba mtoto mpeleke.
Ok anyal ting'o mondo ater. Sirikal ema onego ting'. Sirikal ema
Kesi iko kwa serikali.
Na hawezi chukua shua kani yeye.
Sharon odhi okaw nyathi oter
So guys, before we make a conclusion, Lady Nyaboke, on my side of Mwamogusii TV, and in accord of Kisii Udaku channel, Kisii Udaku channel, I think they have pinned their number there for the support.
Thank
We are going to come back to revisit because sasa bado hatujapata mtoto kama atachukuliwa kutoka ama bado atabaki na mom. Lakini kwa sababu sasa hii bado wako na mom, mimi ningeomba tu something unapata kidogo, yeah, drown it, drown it, then tusaidie madhe at least.
Anunuliwe kamaziwa, kanguo.
Hata nyinyi mnaona tu venye madhe anakaa, anastahili
Akona malenge yake tu hapa. Even if you enter in the house, it is not looking worthy. But
Na under Mwamogusii, gonna pin their number of Mwamogusii family. You send something there and come to visit the mother at least iko vizuri. So you are talking on your side now.
On my side, I can say thank you for those who have watched this video. You can leave a comment kwa comment section and tell us what do you think about this story. But at the end of the day, tuseme alipata mimba kwa bosi wake, alipata kwa jirani, alipata wapi akaleta. The fact is the baby is here.
Hajajulikana kwao.
Hajajulikana kwao, bado tunamtafuta Sharon, mtoto anahitaji maziwa. If you can be able to reach out the family, ukanunua kama maziwa, ukanunulia mtoto, mtoto ni ndio anaelekea kama mwaka moja.
Hana nguo, by the way.
Hajamaliza mwaka.
Sijui my camera.
I think utaleta mtoto angalie nyuma kabisa.
No, no, no. Le mtoto atulie hivyo. Msimulike mwenye ameshika mtoto na mtoto msimulike sura. So you can cut, eh? I need you to cut. So muonyeshe mtoto kuanzia hapa hivi.
Usishike kichwa.
Usichukue kichwa kabisa.
Just, Yeah.
Chukua tu kuanzia hapa. Huyu ni mtoto. Ya, huyu mtoto na ni mtoto mdogo sana, na ni mtoto mdogo sana. Hata, yani hata ajui nini inaendelea na ajui hapa ni wapi alipo. Ukiangalia hapo hivyo, yani mtoto mdogo sana. So guys, please, ule mwenye unaweza saidia, saidia huyu mtoto. Meanwhile, tukiendelea kutrace dad and mother of the baby.
Otherwise, a mother ndio tunataka.
Kwanza mama yake sana ndio tunataka atupe babake. Na serikali tafadhali, government, tunaomba tu mtusaidie. Naona mi watoto hata wadogo wanachukuliwa huko kwa pins na wanachukuliwa na government. Kwa wanaenda wapi? Huyu mtoto yeye haezi enda kule. Kama serikali na nyinyi mko na zenye mumeweka.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.